Wakati wa Bwana Mtume, chukueni tafsiri zote za Qur'ani hizi. Kuna mtu alikuwa wakati wa Mtume sasa, Allah msikitini, Allah, mpaka sahaba mmoja akamwambia Mtume, huyu jamaa anatafuta sifa, akamwambia wewe achana naye. Sawa, mtu someni tafsiri zote za Qur'ani, bwana habari yake ikaandikwa na mazishi yake alipokufa, Mtume mwenyewe aliwaambia sitaki mtu amzike, namzika mwenyewe. Someni, mna shida gani na nyinyi? Ndio maana watu wanakwambieni hichi kitu chenu kibaya na nyinyi kusoma hamtaki. Sawa, hata kutetea hamjui. Hii ni njia sahihi toka wakati huo. Sawa, huyu Abu Dharr, unasikia Abu Dharr kafanya. Alienda kwenye Kaaba usiku. Akafanya nini? Tawafu. Akamkuta mtu anazunguka Kaaba. Anazunguka Kaaba. Abu Dharr hajayaona haya, akamwambia wewe acha wewe. Hata hajamjali huyo jamaa. Abu Dharr akaona ili pumbavu, akarudi kwa bwana Mtume. Akamwambia mzee, nimekuta mtu anafanya vitu vya kijinga sana. Nini? Akamwambia anazunguka Kaaba hapo anafanya ndio nini? Akamwambia dahu fa innahu awahu, muache aendelee. Huyo ndio awahu. Ukisikia mtu anaitwa awahu ndio. Si mwende akachukua juzu ya 5 ya nani? Huyu nani? Atobari. Sasa inabidi kuambieni maana kuna vitu vingine wanasema mzee kaanza fix naye. Kachukueni juzu ya 5 ya Imamu Tabari. Yule bwana hadithi za Mtume alizozitumia kutafsiria Qur'ani kaziwekea namba. Sawa? Kuanzia namba 7,000